Moja ya uhuru wa nchi yetu. Imekaaje hiyo? Kibangu yetu,
Ubungo yetu.
Tamkaribisha ndugu Kipakapaka.
Msemaji wangu mkuu ni mkurugenzi wangu. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda ni muombe aongee nanyi. Asanteni sana.
Mbalimbali ambao upo mahali hapa, napenda kutambua uwepo wa diwani, mwenyekiti ambaye anaonekana ni mashuhuri sana na anapendwa sana hapa kwa kazi nzuri anayofanya, lakini afisa elimu wa kata, mtendaji wa kata, mwalimu mkuu, mabalozi, najua sitataja wote, lakini pia special kabisa kwa walimu ambao mko mahali hapa. Lakini pia wazazi na wanafunzi. Nafikiri nimejitahidi sana kuzingatia itifaki. Napenda wote kuwasalimia wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kibango yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Naomba nirudie tena, Kibangu yetu. Unajua watu wengine msituone hapa, lakini sisi ni wakuja. Na tulipokuja Dar es Salaam, mimi binafsi makazi yangu ya kwanza yalikuwa Kibangu. Na ndio maana ninasema Kibangu yetu. Kwa hiyo sisemi tu Kibangu yetu, namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu. Sasa lakini pia nashukuru sana kujumuika pamoja nanyi siku ya leo, siku maalum kabisa kwetu sisi Wanasongas, lakini wanakijiji wa Kibangu pamoja na mimi, kwa ajili ya siku hii maalum ya ufunguzi wa madarasa ya chekechea. Kwa namna pekee kabisa nikushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kuwa pamoja nasi kwa ajili ya shughuli ya leo. Nafikiri watu wengi tu mnaisikia kampuni ya Songas hapa na pale, lakini sisi ni kampuni ya kuzalisha umeme. Tunazalisha kiwango cha megawatt 180 na kuendelea, lakini tunatumia gesi asilia ya hapa Tanzania ambayo inatoka katika kisiwa cha Songosongo. Hiyo gesi inatoka katika kisiwa cha Songosongo, tunaisafirisha umbali wa takriban kilomita 280 kwa kutumia bomba, na inakuja mpaka hapa Ubungo. Tunaitumia kuzalisha umeme wa bei nafuu na kusambaza kwa TANESCO wanausambaza. Lakini tunazingatia sana sekta ya elimu. Kama leo tuko mahali hapa ambapo timu yetu wafanyakazi wenzangu walikuja wakatembelea hapa wakaona mapungufu, na nashukuru sana kwa meneja wa matengenezo ambayo alikuja akaona watoto wanasomea sehemu ambayo haistahili. Kwa hiyo kila mwaka tunafanya kazi hizi: elimu, afya, mazingira, na miradi ya kuongeza kipato katika jamii ambayo sisi tunaishi. Lakini elimu imekuwa ni moja kati ya nyanja au sekta ambazo tumezipa kipaumbele sana cha juu kama kampuni ya Songas. Lakini pia hapa naomba nizungumze kwamba pia tumeona jinsi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pia naye anavyofanya kazi sana katika hii nyanja ya elimu. Tumeona madarasa mengi sana yamejengwa mwaka huu na mwaka jana, mengi sana, na sisi tunataka kuwa sehemu ya kuunga mkono juhudi zake za kufanya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana katika nchi yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa naomba kumpongeza, naomba nifikishie salamu za pongezi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu kwa kazi kubwa sana anayoifanya katika elimu, kwa maana elimu ni msingi sana katika maendeleo ya nchi yetu. Sisi wengine tumefika hapa mahali tulipo kwa sababu ya hiyo elimu. Kati ya hizo milioni 400 nyingi sana zimekuja katika wilaya ya Ubungo kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa Juni Songas ilitoa msaada wa shilingi milioni 66 katika serikali ya Kibangu ili kusaidia ujenzi Wa madarasa ya chekechea na ofisi ambazo ndio tunazizindua pamoja na vyoo tundu 5, kwa sababu watoto wanaposoma shule wanatakiwa kuwa na afya na katika kupambana na adui wa maradhi. Leo tunafurahi kufika hapa na kukabidhi madarasa haya kwa uongozi wa manispaa ya Ubungo ambao tunawashukuru sana. Kampuni, napenda kuwashukuru sana viongozi wa serikali ya mtaa, mmefanya kazi pamoja na sisi. Kwa kweli tunashukuru. Hatuwezi kufika hapa kama hatupati ushirikiano kutoka kwenu. Lakini pia mhandisi kutoka manispaa ya Ubungo kwa kusimamia na kuhakikisha kazi inakamilika kwa ubora unaotakiwa. Kwa kweli ukiangalia kazi iliyofanyika hapa na kwa pesa tuliyotumia inaonyesha kabisa kwamba hii pesa imetumika vizuri. Kwa kweli nashukuru sana. Mara nyingi mnatoa hii pesa alafu mnakuja kukagua kazi, unaona hata aibu kumwambia mgeni rasmi naomba ukatufungulie, kwa sababu ukiangalia kiwango cha pesa hakiendani na kazi iliyofanyika. Lakini nikiangalia quality ya kazi ambayo imefanyika hapa najisikia vizuri. Kutoa shukrani zangu kwa watu wote ambao wamehusika, bila kuwasahau walimu. Walimu mmefanya kazi nzuri sana, walimu mmetengeneza watoto, lakini pia kuwaasa kidogo. Nimesikiliza hotuba yenu, nimesikiliza risala yenu, na nimesikiliza mkitoa ahadi kwamba kwa kujenga madarasa haya kutakomesha utoro. Nimewasikia na walimu wenu wamewasikia kwamba hii itasaidia kukomesha utoro. Utoro hautawasaidia, elimu ndio itakayowasaidia. Nimewasikia mkisema elimu ni hazina, ni ufunguo wa kujitegemea. Na hii ni kweli, kwa sababu sisi wengine tumefika mahali hapa si kwa sababu wazazi wetu walikuwa na uwezo sana na hatukuwa na vitu vya kurithishwa, lakini wazazi wetu waliturithisha elimu, na hii ndio kazi ambayo walimu wanafanya. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, sisi ambao tumesoma shule kama za kwenu pia tumefika mahali hapa kwa kuzingatia elimu na kuhakikisha kwamba hatutoroki. Kukiwa kuna madawati, hakuna madawati, hatutoroki, sawa? Mnanisikia vijana wangu? Kwa hiyo mimi ndugu mgeni rasmi naomba kuishia hapa na kushukuru sana kwa ushirikiano mwingi ambao umetolewa na kuahidi tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante sana, naomba kuishia hapa na najua muda utafika tutakabidhi rasmi madarasa haya. Asante sana.
Wa Manispaa Ubungo, wawakilishi wote kutoka Songas, walimu, katibu, mratibu wa elimu, afisa mtendaji kata, mwenyekiti kwenye mtaa wake, mtaa wa Kibangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kutoka moyoni kwa mkurugenzi wa Songas, mmeendelea kutujali wana Makuburi na umeongeza kwa Ubungo, tumenufaika. Mimi ni sehemu ya halmashauri ya manispaa Ubungo, nikupe salamu na shukrani zetu. Nikukaribishe mkurugenzi utoe neno. Mimi kwa upande wangu diwani natoa shukrani zangu kwa kweli, mnatutendea haki wana Makuburi, na nimshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa ametenda haki pamoja na kamati yako ya ujenzi. Nikushukuru. Leo hii tukiinama chini vichwa, kama mkurugenzi angesema lakini paa lile, tungeinama chini wote, sio wewe. Wewe uliyesimamia na sisi tunaokuwakilisha tukuone hivi, lakini umesifiwa kwa kutendea haki thamani ya fedha, umetendea haki, na mimi nikushukuru na utu uzima dawa. Ubangu oye! Asante sana mwenyekiti, karibu mkurugenzi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkurugenzi wa Songas, ndugu yangu Anael Samuel na delegation yako yote, Mheshimiwa diwani wa kata ya Makuburi, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa mkiongozwa na Mheshimiwa mwenyeji wa serikali ya mtaa wa Kibangu, ndugu wageni na waalikwa, walimu na wanafunzi, Kibangu yetu, ninayo furaha sana kuwa sehemu ya mapokezi ya madarasa haya.
Vyoo, ofisi pamoja na madawati ambayo yamefadhiliwa na ndugu zetu wa Songas. Ni jambo la furaha sana kwa sababu kwanza limetupunguzia mzigo mkubwa kama halmashauri, kwa sababu pia tuna wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi, kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa na kuhakikisha kwamba elimu bora inatolewa kwa wanafunzi. Lakini pia linaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu iliyo bora popote pale alipo. Kwa hiyo ninao furaha kuwa sehemu ya furaha hii na uzinduzi wa madarasa haya. Lakini pamoja na yote kwamba katika risala zilizosomwa na wanafunzi zilizotolewa na serikali ya mtaa na wenyeviti, ukiona kuna faida nyingi sana zimeainishwa kutokana na ujenzi wa haya madarasa. Na walipokuwa wakiimba ngonjera walikuwa wanaonyesha furaha yao, yaani maneno yao mengi yalikuwa yamejaa shukrani, na serikali ya mtaa maneno yamejaa shukrani. Na ukizingatia kwamba leo ni kioo cha haya madarasa mawili na vyoo, lakini msaada haukuanza leo. Songas wamekuwa na sisi sehemu nyingi sana, na ukizungumzia kwa maana ya halmashauri tunazungumzia mpaka Goba ni wanufaika wa Songas kuwepo kwenye eneo letu la Ubungo. Na kwenye mwaka huu wa fedha tumepata sisi Ubungo tu milioni 240 ambazo ukipiga hesabu kwenye fedha walizotoa kwenye sekta ya elimu ni zaidi ya 50%, yani zimebaki Ubungo. Ni jambo la kushukuru sana kwa sababu mradi ukisafiri kilomita 200 na kitu, kweli vijiji ni vingi, mahitaji ni mengi, alafu sisi tumependelea tumepata zaidi ya 50%. Lazima tuwe na namna ya kipekee kwa kweli ya kushukuru. Asanteni sana. Kwenye ujenzi wa madarasa na historia iliyosemwa na mwenyekiti wetu Mzee Shengo, kwanza nikushukuru sana mwenyekiti kwa sababu niseme tu wana Kibangu wana bahati. Katika vitu vigumu sana kwenye hii dunia ni kuandika. Unaweza kuwa na idea nzuri, lakini kuandika, kushawishi watu wakupe kitu ni jambo lingine ambalo ni gumu sana. Kwa kama serikali ya mtaa ilifika hatua ikaandika na wadau wakaona kweli wana wajibu wa kufanya, ina maana andiko lilikuwa lina mashiko na leo jamii nzima inanufaika kwa kuwa na mwenyekiti mwenye maono. Faida za madarasa haya zipo nyingi, na wanafunzi wametuambia kwamba kama ulivyosema mkurugenzi kwamba wameahidi watapunguza utoro au wataacha utoro kabisa, kwa sababu mazingira ya kusoma sasa yatakuwa yanaridhisha. Lakini uwepo wa madarasa mazuri yenye hewa ya kutosha na nafasi yatasaidia kuzuia maambukizi ya magonjwa. Tuko kwenye mapambano ya uviko na kadhalika, tunahitaji nafasi, hewa ya kutosha ili hawa watoto wanapokuja shule basi wawe na mazingira salama, warudi salama nyumbani kwao kama walivyokuja. Yaani sehemu ya shule sio sehemu ya maambukizi ya magonjwa. Kwa hiyo ni faida kubwa sana ambayo tunashukuru sana kwa hilo. Lakini walimu, najua nikiwa sehemu ya utumishi kama walimu ni sehemu ya mimi pia, najua inasaidia kufundisha hata wanafunzi, kwa sababu wanafunzi kwa nafasi kwa dawati, mwalimu atakuwa na uwezo sasa wa kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja na kujua uwezo wake na wapi pa kumsaidia. Tofauti na ukienda shule zingine, wanafunzi labda wanakaa chini wamebanana kiasi kwamba hata mwalimu hawezi kuwa na ule ufanisi wa kufundisha. Mwisho wa siku wanapofika kwenye mitihani watoto wanafeli, lakini mwisho wa siku lawama tunazigeuza kwa walimu, kumbe mazingira hayakuwa rafiki. Kwa hiyo tunashukuru sana Songas kwa sababu umekuwa sehemu ya kuwafanya walimu wafurahie kazi yao na kufundisha wanafunzi wetu wapate ile elimu ambayo inatarajiwa ya sekondari. Lakini leo ni madarasa ya awali kwenye shule yetu ya msingi Kibangu. Kwa hiyo mtu yote akija Kibangu, kama kungekuwa hakuna kibao cha kuonyesha ni shule ya msingi, angekuwa anajiuliza labda ameingia kwenye sekondari X, lakini muonekano wa shule umebadilika kwa maana ya mandhari na neatness tu inakuwepo. Kwa hiyo
Kibangu yetu,
Usiku kama mchana.
Kibangu yetu,
Usiku kama mchana.
Kibangu yetu.
Usiku kama mchana.